Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tunasoma Suratul Masadi. Sura hii iliteremshwa Maka. Hiya makiyatun wa ayatuha khamsun, aya zake ni tano. Suratul Masadi watusama Suratul Lahabi, inaitwa Suratul Masadi na pia inaitwa Suratul Lahabi na pia inaitwa Suratu Tabbat. Waqad tahaddathat an halaki Abi Lahabi, maudhui yake hii sura inasimulia kuangamia kwa Abu Lahabi. Aduullahi wa rasulihi, Abu Lahabi ni adui wa Allah na adui wa mtume wake. Tunapaswa kujifunza hapa kwa kupitia lugha inayotumika kwamba binadamu anakuwa ni adui wa Allah, kama ambavyo Allah kafanya maamuzi yake, binadamu huyu huwa anayapinga, hakubaliani nayo. Kwa nasabu Abu Lahabi ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Lahabi jina lake halisi alikuwa anaitwa Abdul Uzza ibnu Abdul Muttalib. Uzza ni sanamu, lakini kwa sababu wamezaliwa wakati ambapo dini hakuna na dini yao ya jadi ni kuenzi masanamu, ilikuwa ni fahari mtu kuabidiwa kwa miungu yao ya jadi. Mtume wetu sisi katuambia khairul asma'i ma ubida, majina mazuri ya kuwaita watoto wenu ni yale yanayoabidiwa, yani kumwita mtoto wako kwa jina la utumwa, kama kumwita Abdullahi, Abdurrahmani, Abdurrazaqi, mtumwa wa huyo Allah. Sasa wao miungu waliokuwa wanaithamini ni miungu yao Lata, Uzza, Manata, Hubal na wengineo. Kwa hiyo jina aliloitwa kwao lilikuwa ni Abdul Uzza, mtoto wa Abdul Muttalib. Baba yake Mtume alikuwa anaitwa Abdullahi ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo baba yake Mtume na huyu bwana ni baba mmoja mama mmoja, ami yake khalis kabisa. Lakini kwa sababu za ulua, dini yao wao ndo imewapa sharafu, watukufu pale Maka, ni viongozi. Yeye kukubali kwamba kuna mtu kapata heshima hii, ina maana washushe hadhi zao wamfuate huyu. Ile kuja kujitangaza, mimi nimetumwa, ni mtume wa Mungu, kanituma hivi hivi hivi. Waliifahamu vizuri maana ya la ilaha illallah. La ilaha illallah inakataa ibada kwa yoyote zaidi ya Allah. Heshima ya wao na ukubwa wao, uheshimiwa wao ulitokana na kuenzi dini ya masanamu. Wakimkubali Muhammad kuwa ni mtume wa Allah, ina maana wao sasa wajishushe chini, wawe wafuasi wamfuate huyu, yeye ndo awe kiongozi, apande juu. Hili ndo jambo ambalo hawakuliridhia, na kwalo wakampiga vita sana, kulinda heshima zao, vyeo vyao, hadhi zao na vitu vingine. Kwa hiyo Abdul Uzza Na alikuwa anaitwa Abu Lahabi kama ni lakabu yake, kwa sababu alikuwa ni handsome, mzuri wa sura, uso wake unamemetuka ukimwona, ndo wakampa hiyo lakabu ya Abu Lahabi. Lahabi ni mwako au mmemetuko. Sasa sababu au kisa cha sura hii cha kusifia uadui wa huyu bwana, na shekhe akatuandikia hapa, huyu Abu Lahabi kana adu wallahi wa rasulihi, alikuwa ni adui wa Allah na mtume wake. Alladhi kana shadidu ladawata lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa huyu uadui wake kwa mtume ni mkubwa kupita maelezo, hampendi hata kidogo. Yatruku shughlahu, Abu Lahabi alikuwa anaacha kazi zake, shughuli zake, wayatabiu rasula sallallahu alayhi wasallam, anamfuatilia mtume sallallahu alayhi wasallama, anamopita, anamwongea na watu. Liyufsida alayhi da'watahu, aharibu ile dawa anayofanya mtume. Na mtume alikuwa fasaha wa kusema, ana tabia nzuri, watu walimkubali tangu huko wakati wa ujahilia. Sasa kwa sababu ya uadui wao wakaona tukimwachia Muhammad nyoyo za watu zitaelekea kwake, akikubalika kwa watu sisi itakuwa hatuna chetu. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mwepesi wa kufanya propaganda, anaacha shughuli zake kufuata nyendo za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila anaposikia kaenda na yeye anakwenda, anafuatilia kasema nini kuwaambia watu, halafu yeye ayachukue maneno aliyoyasema mtume ayalete kwenye sura akisi, kinyume chake. Msimsikilize, huyu ni mwongo. Msiathirike na maneno yake, huyu ni mchawi. Msifanye hivi, huyu hivi hivi hivi. Na kwa sababu ya hadhi yake na watu wamezoea kuwaheshimu viongozi wao, wengine walikuwa wanasikiliza maneno ya viongozi wao wa zamani, yale mazuri wanayopewa kwa mtume, hata kama yaliwaathiri, wanalazimika wayakatae, wayaradi, wasikilize na waheshimu viongozi wao. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi hiyo Abu Lahabi, anaacha shughuli zake akafuatilia nyendo za mtume, kaenda wapi, kasema na nani, kasema nini, halafu yeye aharibu ile kazi aliyoifanya mtume, amharibie dawa yake. Wayasuddu nnasa anil imani bihi, alikuwa anafanya juhudi Abu Lahabi ya kuwazuia watu kumwamini mtume. Kama waliathiriwa na maneno yake, akija yeye lazima atoe hutuba zake ziwarejeshe wale watu kwenye dini yao ya asili, na waone kama hakuzungumza cha maana mtume. Alikuwa anawazuia watu wasimwamini mtume, wasimfuate mtume. Waqad tawaadathu as-suratu fil akhirati binarin, sura hii imemwahidi Abu Lahabi kwenye maisha yake yajayo ya akhira atakuwa ni mtu wa motoni. Sura hii imemwahidi moto muwaqadatin, unaowaka, sio moto kama wa umeme ambao huoni kama kuna moto mpaka ukuguse. Huu moto wa akhira ni moto unaowaka. Yaslaha wayashwi biha, ataingia kwenye moto huo na aungue kwenye huo moto. Waqarranat zawjatahu bihi fi dhalik, na sura hii pia imemjumuisha na mkewe. Mkewe kaambiwa atakuwa pamoja naye kwenye hiyo safari yake ya motoni, kwa sababu walikuwa wanashirikiana bibi na bwana bega kwa bega kufanya uadui dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakhtasatha bilaunin min aladhabi shadid, sura imetoa adhabu special, imeainishwa haswa adhabu kali atakayopewa huyo mkewe Abu Lahab. Huwa ma yakunu haula unuqiha, adhabu yenyewe aliyoahidiwa kwenye sura hii ni kwamba huyu bibi atavalishwa shingoni mwake min hablin, kamba, milifin, iliyosokotwa au iliyofumwa vizuri, nyuzi zake zimeshikamana. Tujdhabu bihi finnari, atatundikiwa nayo kamba hiyo shingoni mwake akiwa motoni. Kamba yenyewe ni ya moto na yeye yuko motoni, anavalishwa hiyo kamba. Ziyadatan fi tankili wa damari, pamoja na kwamba yuko motoni anaongezewa na vitu vya ziada vya kuadhibiwa navyo. Yumo motoni anatundikiwa na vitu vingine vya moto, yani moto aliyokuwemo ndani yake na hivyo vitu vingine ni tofauti kabisa. Kwa hiyo atahisi adhabu zote zote, adhabu za kuwa anaungua kwa moto na hivyo vitu vya ziada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma hii sura kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi, na si mikono tu peke yake, kwa ujumla mwenyewe wote kaangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, kwenye kuangamia huko haitomsaidia mali yake wala alivyomiliki, alivyochuma na kumiliki havitomsaidia pia. Sayasla naran dhata lahabi, ataingia kwenye moto unaowaka. Wa mraatuhu, na mkewe, yeye mwenyewe na mkewe. Hamalat alhatabi, mkewe alikuwa ni mbebaji wa kuni. Hamalun ni mbebaji maarufu kazi yake, wa kiume. Huyu kaitwa hamalatun kwa sababu ni mwanamke, kazi yake yeye ni upagazi wa kubeba kuni, lakini sio kuni za miti, ni kuni za ule ufitinishaji. Anawasha moto wa fitna baina ya watu wanaofahamiana. Akisikia fulani na fulani wanaelewana sasa hivi kwa sababu baada ya kusilimu wamekuwa wako karibu, basi yeye anakwenda kuwafanya wagombane, watofautiane. Fulani nasikia ananyemelea na yeye kuingia kujiunga na kundi la wanaomfuata Muhammad, anakwenda kumzuia, kumblock kwa kutia tu fitna, kumuonyesha ubaya wa Muhammad na watu wake mpaka achukie, arudi nyuma. Kwa hiyo huyu bibi na mumewe walikuwa wanafanya kazi sawa, walikuwa wamejipa jukumu la kuhakikisha watu wao hawaingii kwenye hii dini mpya ya huyu bwana anayedai yeye ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa katika kazi anazofanya ni kuwachonganisha watu, kuwagombanisha wasielewane, kila mmoja na lake. Na kuna watu mabingwa wataalamu wa kufanya kazi kama hizi kwenye jamii. Wanaweza hata wakamchonganisha mtu na mkewe au mke na mumewe mpaka talaka ikatoka. Marafiki wawili wameshibana, shida na raha wako pamoja, wakatengeneza fitna mpaka wakawatenganisha, wakawa maadui badala ya kuwa marafiki. Walikuwa wanafanya wengi katika watu wa Kikureishi tabia kama hizo. Kwa hiyo huyu bwana na mkewe wataingia motoni pamoja kwa sababu ya kazi zao za uadui dhidi ya dini. Fi jidiha, shingoni kwa huyu mwanamke. Fi jidiha, shingoni kwake mwanamke huyu hapo atakapoingia motoni, hablun, atatundikiwa kamba, min masadin, iliyofumwa vizuri kwa nyuzi za motoni. Tabbat yada, tabbat maana yake halakat, watababu maana yake alhalaku. Tabbat yada, imeangamia mikono miwili. Hiyo yada kupewa hiyo mada bimaana yadaini.
Tabbat yadai Abi Lahabin, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi. Lakini usije ukaelewa kwamba itaangamia mikono yake tu mwenyewe abakie salama. Hapana, watabba, na yeye mwenyewe kwa ujumla kaangamia. Kuna sababu ya kutangulizwa kutajwa hii mikono, ataielezea shekhe huku mbele. Mikono yake imeteketea, imeangamia, na kwa jumla yeye mwenyewe wote kaangamia. Sababu nuzuli hadhihi sura, shekhe anasema sababu iliyopelekea kuteremshwa sura hii. An Ibni Abbasin qala, imesimliwa na bwana Abdullah ibni Abbasi habrul Islami kuwa amesema Ibnu Abbasi, lamma nazalat wa andhir ashirataka alaqrabina, ilipoteremka aya ya Qur'ani iliyomuagiza Mtume sallallahu alayhi wasallama awakusanye ndugu zake wa karibu, awape mawaidha, awalinganie, awaonye na mwisho mbaya. Ni kwa sababu Mtume tangu alipopewa utume dawa yake alikuwa anafanya kwa siri. Anamfata mtu mmoja, anazungumza naye, akimkubalia fahuwa almuradi, akimkatalia wanakuwa wako wawili, shari yake inakuwa ndogo, maana mazingira yenyewe yalivyokuwa si rafiki. Habari ya utume wake haikupokelewa vizuri pale na jamaa zake, uadui ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo hakuwa akakusanya watu hadharani mwanzo. Mwanzo alianza dawa ya siri, kuwalingania watu kwa kuwafuata. Nafikiri fulani hata nikimwambia hili hatonifanyia jeuri, kama atakubali atakubali, lakini akikataa atakataa mwenyewe tu. Kwa hiyo alikuwa anaenda hivyo, na wale aliyowapata waliomwamini na wao walikuwa wanafanya hivyo hivyo. Mtu anafata ndugu zake, jamaa, marafiki, mmoja mmoja kwa siri. Kwa hiyo ikawa ni kama moto wa kumbi unaingia chini kwa chini, siri. Jamii ikawa athari yake iliyopatikana ni kupatikana mijadala, discussion. Waliosilimu wakawa wanatafutana wao, wakawa ndo kama ndugu, wakatengeneza mazingira yakawa ya kwamba lazima tuwe tuna mahala tunakutana, tunasoma, kila kikija kitu kipya tujifunze. Na idadi yao bila shaka mwanzo ilikuwa ni ndogo sana. Wakatafuta pahala, wakapata nyumba inaitwa Darul Arqam, nyumba ya Arqam, ndo wakawa wanasomeshana hapo, ikishuka aya Mtume kasema nini, wanaelimishana hapo kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo walikuwa wanajuana na wakajihesabu kama ndugu, walijua uadui uliopo. Kwa hiyo walikuwa wanapanga mikakati ya tahadhari kwa pamoja. Na wale waliokuwa wakihubiriwa wanakataa kwamba Mungu kamchagua mtu wa kawaida awe mtume wake, na wao walikuwa wanakutana sehemu sehemu, wanapanga mikakati yao. Jamani, mnajua lililopo? Hatujui. Kuna mtu anadai yeye mtume wa Mungu, keshawapoteza wengi na watu wanamkubalia. Kwa hiyo na wao wanapanga mikakati ya defense, kujilinda kwa siri ilikuwa. Lakini ukafika wakati Allah akamwambia atangaze hadharani, hiyo kuambia waandhir ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wa karibu, yani ndugu zake wanasabu. Mtume ni Mwarabu, kabila yake ni Kureishi. Kureishi asili yake ni ukoo wa mzee mmoja, lakini kizazi cha huyo mzee ndo kilichozaa hayo matumbo ya Kikureishi. Mtume ukoo wake ni Banu Hashim, na hawa wengine wana koo zao. Kwa hiyo kuna Banu Hashim, Banu Abdi Manafi, Banu Fihri, Banu Adnani, Banu nani, Banu nani, lakini wote ni Makureshi, asili yao huko juu ni moja.
Kwa hiyo akawahesabu hawa ni ndugu zake. Mtume akaweka baada ya kushushiwa aya hii, wa andhir ashirataka alaqrabin, akaweka mkutano tutauita wa hadhara. Akasimama yeye juu ya Jabali Safa, akawakusanya ndugu zake wa Kukureishi kuwafikishia ujumbe aliopewa. Sasa hii ndo sababu ya Abu Lahabi kupata hii laana kwenye hili tukio. Kwa mujibu wa simulizi ya Abdullah ibn Abbas anasema, lamma nazalat wa andhir ashirataka alaqrabin, ilipoteremshwa hii aya inamuagiza Mtume waonye jamaa zako, watu wa karibu nawe kwa nasabu. Na akipewa agizo Mtume hafanyi ajizi, analitekeleza. Saida an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-Safa wanada. Alipopewa aya hii Mtume alikwenda kupanda kwenye mlima Safa. Safa ni eneo la muinuko kama kilima hivi kidogo, na Marwa pia ni muinuko. Wanaokwenda hija ndo wanafanya sa'i baina Safa na Marwa. Zamani ilikuwa practically unapanda kilima mnyanyuko, kilima cha Safa, halafu ndo unaanza safari yako, unashuka, unaenda, unapanda Marwa mpaka juu, unafanya mara saba. Lakini sasa hivi baada tena ya kufanyia renovation lile jengo, hata hiyo athari huioni ya huo muinuko. Na wengine wanaotufu juu ghorofani, basi wanaonyeshwa tu hapa ndo Safa na hapa ndo Marwa, maana pamejengwa sana pote sasa hivi. Mtume alipanda kwenye Jabali Safa baada ya kupewa hilo agizo. Wanada, akatangazia, akatoa mnada, akasema ya bani Fihri, ya bani Adi, ya bani Adnani, ya bani Hashim. Yani kawaita watu kwa matumbo yao, kayataja kayataja kayataja, na ilikuwa ndo utamaduni wao pale Maka. Likija jambo tukio, inatakiwa jamii ya pale ipewe habari, basi mtangazaji huwa anatoa tangazo, wakaitwa watu, wakakusanyika pamoja, wakaambiwa ujumbe unaohitajika wa ufahamu. Kama hapa kwetu zamani kulikuwa kuna watu wanaitwa wapiga upatu. Siku hizi hakuna, kwa sababu maendeleo ya teknolojia, ukifanya hivyo vitu inakuwa vituko. Kupiga upatu mtu, mbiu ya mgambo imelia, ikilia pana jambo, kwa hiyo watu wanakusanyika, wanaambiwa. Kwa hiyo alipanda juu akaita kwa sauti kubwa, na watu tena kila mmoja anayesikia ule wito anasambaza, ana forward kwa wengine, tunaitwa tunaitwa. Kwa hiyo watu wanaacha shughuli zao, wanatoka majumbani mwao, wanafuata wito. Ulikuwa ndo utamaduni wao. Kwa hiyo Mtume alipopanda na kuwaita, waliitikia wito, wakaja Makureishi kwa mujibu wa matumbo yao walivyoitwa pale. Walipofika hata jtamau, kawaita wote mpaka wakakusanyika matumbo ya Kikureishi pale. Walipofika, fajala arrajulu idha lam yastati an yakhruja, mtu ambaye ujumbe ule ulimfikia na akawa yeye ana dharura inamfanya asiweze kwenda, basi arsala rasulan, alikuwa anatuma mtu mwakilishi. Mimi bwana sasa hivi niko busy na hili au nimezongwa na hili, siwezi kwenda, nenda kanisikilizie, kuna meseji gani tunataka kuambiwa. Yani ndo kama nilivyosema, huu ulikuwa ndo utamaduni wao. Kapanda kaita, na mtume walikuwa wanamheshimu kabla hajajitangazia utume, walikuwa wanamuita as-sadiqul amin, as-sadiqul amin, ni mkweli mwaminifu. Walikuwa wanampenda, wanamheshimu, wanamuamini. Lakini lilipokuja hili ndo likawagawa watu, wengine wakaamini na wengine wakakataa. Kwa hiyo siku hiyo alipotoa tangazo kuwaita ndugu zake wanasabu yake, wakenda na asiyekwenda akatuma mjumbe.
Liyanzura ma huwa alkhabaru, ili huyu mjumbe akaangalie kuna habari gani, alafu aje amletee. Kwa hiyo alifanikiwa kuwakusanya. Tatizo likaja baada ya kuwaambia alichowaitia, alichowakusanyia. Fajtamaat Quraishun, wakakusanyika Makureishi. Wajaa ammuhu Abu Lahabin, miongoni mwa waliokuja hapo ni ami yake Abu Lahabi. Abu Lahabi ndo huyu anayezungumzwa kwenye sura hii, naye pia alikwenda kusikiliza wameitiwa nini. Faqalu, wakasema ma waraak, kwa sababu mtume si ndo kakaa juu ya muinuko ili watu wawe chini awaone wamuone. Faqalu, wakasema walioko chini huku waliokaa uwanjani, ma waraak, Muhammad, nyuma yako kuna nini? Hujapata kutuita kama hivi, kama una jambo hivi. Ma waraak, una habari gani manake unataka kutuambia? Faqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, araaitakum lau akhbartukum, munaonaje kama nitakwambieni, anna khailan bilwadi, huku nyuma yangu kuna jeshi la wapanda farasi liko jangwani huku nyuma. Kawaambia, munaonaje nikikwambieni huku nyuma yangu kuna jeshi la wapanda farasi, horsemen, wanakujia huku. Turidu an tughayyira alaikum, jeshi hili linakuja kwa ajili ya mashambulizi, kuwashambulia nyinyi. Akuntum musaddiqi, nikakwambieni hivyo mtanisadiki au hamtonisadiki? Qalu, waliopo huku chini wakasema, naam, ukituambia habari yoyote tutakusadiki, kwa sababu ma jaribna alaika kadhiban qatu, maisha yote tulioishi na weye hatuna experience ya kukuona umesema uongo hata siku moja. Yani wewe ukisema si 100 100 tunakuamini kwa 100%, kwa sababu hatujapata kukuona ukasema uongo, hatuna uzoefu wa kukukuta katika tabia ya uongo hata siku moja. Kwa hiyo ukituambia tutaamini. Qala, Mtume akaona nimepata fursa, weshasema wenyewe watakubali, hapa ndo nifikishe kile ninachokusudia. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, nimekukusanyeni hapa, mimi ninawaonya, mimi kwenu ni muonyaji, ninawaonya kwamba mbele kumekabili adhabu kali. Leo tuko hapa lakini tunaondoka, tunakokwenda kuna adhabu kali, mjitayarishe, mchukue tahadhari. Aliposema hivyo sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala Abu Lahabin, Abu Lahabi akasema peke yake, kapaza sauti kuvuruga hii message, huu ujumbe aliyoutoa Mtume alitaka usije ukapokelewa na waliokuweko pale. Abu Lahabi. Faqala Abu Lahabin, Abu Lahabi akasema, tabban laka ya Muhammadun saira al-yawm, kuanzia sasa wakati huu tulionao na kuendelea kwa hii siku, yani wewe ni mtu uliyeangamia. Yani from now on wewe ni mtu uliyeangamia. Sasa watu watataka kujua kaangamia vipi? Yeye mwenyewe keshaandaa mazingira awambie uangamifu wa huyu mtu, mpotoshaji, mharibifu, anafarakisha watu, wanatofautiana, wana hivi. Kwa hiyo kavuruga ujumbe mtamu ambao watu walitaka wapate ziada, akadakia hapo katikati asije akaendelea huyu bwana. Akamwambia, tabban laka ya Muhammadun, uangamie ewe Muhammad, saira al-yawm, kuanzia sasa na kuendelea.
Siku yako umeianza vibaya. Halafu akasema alihadha jamaatana, umetuachisha mambo yetu, umetukusanya hapa, kumbe unataka kutuambia jambo hili, umetukusanya kwa hili tu, wewe uangamie bwana. Faanzala Allahu tabbat yada abi lahabin wa tabba. Pale pale kwenye kisimamo kile alichosimama Mtume, akaja Jibril akamsomea aya hizi kwamba Allah amemhukumu huyu bwana kuangamia. Na hapa imetajwa mikono kwa sababu watu ndo wameitwa wamekaa chini. Wengine kama huyu bwana Abu Lahabi alikuwa akaegemea kwa mikono yake, kaweka hivi nyuma, kakaa kitako na mikono yake iko nyuma, anasikiliza kitakachosemwa. Kilichosemwa hakikumridhisha, ndo akanyanyua mikono yake yote miwili kumuonyesha yule Mtume, tabban laka ya Muhammadun saira al-yawm alihadha jamaatana. Ndo mikono ikaanzwa kutajwa mwanzo. Mwingine anaweza kukasirika kwa kumuonyesha kidole, we unanionyesha mie kidole we. Sasa kafanya dharau kwenye mkutano wa mtume wa Allah, na halafu maneno aliyoyasema alikuwa ana maana ya kuwafunga watu wasikubali ujumbe uliokuwa umetolewa pale. Na hii ilikuwa ndo kazi yake endelevu huyu bwana, kama alivyosifiwa hapa, yeye na mkewe. Kwa hiyo sura ilishuka hii yote pale pale, na mtume akaisoma mbele ya watu, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabin wa mraatuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza iliyotajwa ya Ibnu Abbas. Sababu ya pili, wa an Tariqin Almuharibi qal, msimuliaji mwingine Tariq Alharibi anasema, baina ana bisuqin, siku moja mimi nilipokuwa sokoni, soko linaitwa Suqi Dhilmajazi, lipo pale Maka, inaitwa soko la Dhulmajazi. Dhulmajazi ndo jina la hilo soko. Siku moja nilipokuwa sokoni kwenye soko la Dhulmajazi, idha ana bishabin, tahamaki nilikuwa niko mbele ya kijana mmoja. Yani msimuliaji hamjui wakati huo huyo kijana wenyewe ambaye ndo mtume anakusudia. Tahamaki nilikuwa nipo mbele ya kijana mmoja, hadithu sinni, umri wake mdogo. Ina maana umri wake mdogo kuliko huyu msimuliaji, yeye alikuwa akishapata miaka kidogo. Yakulu, kijana huyu alikuwa anasema, si unajua mtume kapewa utume ana miaka 40. Sasa yeye huyu anamwita kijana, uone kwamba msimuliaji umri wake umesonga. Sisi mtu wa miaka 40 hatumwiti kijana. Kwa hiyo huyu msimuliaji bwana anasema alipokuwa sokoni kwenye soko la Dhulmajaz, alisadifiana na kukutana na kijana mmoja. Kwake yeye anasema umri wake kidogo wa chini. Yakulu, huyo kijana alikuwa ana maneno anasema pale sokoni. Wakati huo keshaanza kusema hadharani, sasa anapiga dawa hadharani. Huyo kijana alikuwa anasema, ya ayuhannasu, enyi watu, qulu la ilaha illa Allahu tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Kitu cha kwanza mtume kukilingania, acheni miungu yenu hii ya batil, ibada asifanyiwe yoyote ila Allah. Qulu la ilaha illa Allahu tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Huyo kijana alikuwa anasema hivyo. Wa idha rajulun khalfahu, tahamaki nikamuona mtu mwingine nyuma yake. Huyo kijana nyuma yake yuko mtu, kila anapoenda huyo kijana kusema maneno yake, nyuma yake kuna mtu anamfuatilia. Yarmihi, anamrembea kwa mawe. Msimuliaji kaona hiyo picha sokoni, kuna kijana anawaambia watu, jamani, enyi watu, semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Lakini kuna nyuma anamfuata Nyuma kuna mtu anamfuata kila anapokwenda, anamrembea kwa mawe. Qad adma saqaihi, huyu kijana nilivyomuona kwa kupigwa pigwa mawe, miguu yake inatiririka damu, yani inatiririka damu mpaka kwenye miundi yake miwili, ikimpata kichwani, mgongoni, wapi, lakini yeye anaendelea na kazi yake ya dawa, na jamaa anamhujumu huku nyuma, kamrembea mawe mpaka anaonekana sasa huyu kijana damu zinamchiririka. Adma saqaihi wa urqubaihi, miundi yake na miguu yake chini anayovalia viatu yote ilikuwa imeroa damu. Muakhira alqadam, yani huku kwenye nyuma ya visigino huku damu zinamchuruzika. Inawezekana zinatoka mbali, lakini ndo zinachuruzika mpaka huku. Wayaqulu, huyu wa nyuma anayempiga mwenzake mawe anasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, innahu kadhibun, huyu ni muongo, fala tusaddiquhu, msimsadiki. Kijana anawaambia watu semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Nyuma kuna mtu anamrembea kwa mawe na anawaambia wale watu, enyi watu, huyu muongo, msimsadiki, msisikilize maneno yake. Fakultu, huyu msimliaji anasema, nikastaajabu kuona hili jambo. Kwa hiyo nikauliza, man hadha, huyu kijana mwenye kuhubiri hivi ndo nani? Faqalu, wakaniambia huwa Muhammadun. Ukisikia Muhammadi ndo huyu Muhammad ibn Abdullah. Yazumu annahu nabiyun, kaja na madai yake, anadai yeye ni mtume wa Mungu, katumwa. Kwa hiyo anachosema anafikisha ujumbe aliyotumwa na Mola wake. Wa hadha ammuhu, na huyu wa nyuma anayemrembea mawe ni ami yake, baba yake mdogo kwa lugha yetu ya Kiswahili. Huyu ami yake yazumu, na yeye anasema annahu kadhibun, huyu mwanangu muongo, msimsikilize. Hadha Muhammadun, huyu anayelingania watu waseme la ilaha illa Allah ni Muhammad. Yazumu annahu nabiyun, wale aliyowauliza na wao wanasema anadai, bila shaka na wao hawajapata cha kushika, anadai yeye ni mtume. Wa hadha ammuhu Abu Lahabin, na huyu wa nyuma anayempiga mawe ni ami yake mwenyewe huyu Abu Lahabi. Yazumu, Abu Lahabi yeye anadai hadha kadhibun, huyu ni muongo. Kwa hiyo hivi ndo visa vilivyopokelewa. Kwa sababu hiyo ndo ikashuka sura kumwahidi moto huyu bwana Abu Lahabi. Na mtu anayeahidiwa moto maana yake huwa Allah mwenyewe anajua huyu hata zikikaa karne 10 hasilimu huyu. Huyu ni mtu kapinda, hanyoki. Kwa hiyo kweli zimeshuka hizi aya zikasomwa kwa akeshaambiwa ataingia motoni na hakusilimu mpaka kafa. Kafa kidhalili kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Tabbat yada abi lahabin, yani halakat yada dhalika shaqi, imeangamia mikono miwili ya muovu huyo Abu Lahabi, mikono yake aliyomwonyeshea Mtume au kama hiyo aliyoitumia kumrembea kwa mawe, imeangamia mikono yake miwili Abu Lahabi. Wa khaba wa khasira, na yeye mwenyewe kaenda patupu, kala hasara. Wa dhalla amaluhu, na amali yake alofanya duniani hapa yote kazi bure. Akienda akhera yeye jikoni moja kwa moja, hana cha kupimiwa. Watabba, ameangamia yeye mwenyewe kwa ujumla. Wakad halaka wa khasira, ameangamia na kala hasara kwa ujumla. Al-awwalu duaun, maneno ya mwanzo ni dua, kama ni maapizo hivi. Wathani ikhbarun, hii kauli ya pili ni statement, khabari.
Tunajulishwa tu. Hiyo ya kwanza tabbat yada ni kusema iangamilie mbali, anaapizwa. Hiyo wataba, hiyo ni statement, yani nyinyi muelewe hivyo, huyu mtu ni fungu la kukosa, keshaangamia tayari. Kama yuqalu, kama inavyoweza kusemwa, ahlakahu Allahu, hii itakuwa ndo hiyo maapizo au maangamizo. Tunamuombea mtu Allah huyu amuangamize, ahlakahu Allahu, Allah amuangamize. Waqad halaka, halafu mwisho ukimalizia waqad halaka, hiyo sasa inakuwa ni ikhbar, keshaangamia. Tabbat yada, aangamie. Watabba, na kwa kweli keshaangamia. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, attababu huwa alkhasaru. Attababu maana yake huwa alkhasaru, hiyo ni hasara. Na hasara ni kama mtu kamiliki mali nyingi na akashuhudiwa na waliomshuhudia jamaa anazo, lakini ukasikia kafilisika. Kwa hiyo rasilimali imekwenda, mtaji umepotea. Kama alikuwa na project write up haitekelezeki kwa sababu jamaa kapata hasara, kapata hasara. Kwa hiyo hiyo ndo atababu. Mtu alikuwa ana mengi tu ya kumfaulisha huko mbele, lakini anaambiwa yote yamekuwa out of use, valueless, hayana maana. Kwa hiyo hasara hii almufdhi ila alhalaki, inampelekea aliyepata hasara aangamie. Kuna watu wengi huwa wanaanza na maisha mazuri, ukawaona na mikogo yao njiani, lakini ukasikia yule bwana kafilisika mpaka akaingia na uchizi, akili kabisa ikamtoka, au akapata magonjwa mabaya, presha, sukari, chumvi na kila kitu vikapandiana pamoja, matokeo ya kula kwake hasara. Kwa hiyo na huyo ambaye anapata hasara hii atabab, maana yake ni ishara inampeleka kubaya, ataangamia mwisho wake. Walmuradu min alyadi sahibuha, mradi wa kutajwa mkono au mikono haikusudiwi mikono pekee kwamba ndo itakayoangamia, anamaanishwa mwenyewe mwenye hiyo mikono. Kapewa mikono kaitumia vibaya, kwa hiyo matumizi mabaya ya mikono yake yamempelekea mwenye mikono hiyo kuangamia. Kwa hiyo mwenye mikono hii ameangamia. Ala adati larabi, hii ni katika ada ya Waarabu, Kiarabu kiko hivyo. Fi tabiri bibadhi shei, wanaweza wakazungumza kauli Waarabu kwa kuabiria sehemu ya kitu. Inatolewa ibara sentence ikataja sehemu ya kitu, an kullihi wa jamiihi, ikawakilisha kitu chenyewe chote kwa ujumla. Ni utamaduni wa lugha ya Kiarabu huko hivyo. Kwa hiyo kutajwa mikono usiseme ataadhibiwa mikono yake tu, mwenyewe atabaki in peace, hakuna, kaangamia. Wa Abu Lahabi, na huyo Abu Lahabi huwa Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, jina lake anaitwa Abdul Uzza mtoto wa Abdul Muttalib, kama ambavyo mtume anaitwa Muhammad ibn Abdillahi ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo Abdullahi na Abdul Uzza watoto wa Abdul Muttalib. Amu Nabii sallallahu alayhi wasallam, huyu ni ami yake mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa mraatuhu al-Aura, na mke wake huyu Abu Lahabi anaitwa Ummu Jamil, jina la mkewe linaitwa Ummu Jamil, mke wake mpenzi. Huyu Ummu Jamil ni ukhtu Abi Sufiani, ni ndugu yake Abu Sufiani. Abu Sufiani naye mwenyewe amepigana vita na mtume kwa muda wa miaka 20. Hivyo vita vya Badri, vya Khandaki, vita vya Uhdi, jamadari mkuu vyote alikuwa Abu Sufiani. Kwa hiyo Ummu Jamil ni ndugu wa Abu Sufiani, Na Abu Sufiani kwa nasabu na Mtume ni ndugu. Mtume alikuwa anamwita kaka Abu Sufiani kwa ule uvyawa wao. Kwa hiyo wote ni ndugu zake, ni Makureshi. Lakini habari ya utume ilipokuja Maka kwa Mkureshi mwenzao, ugomvi ulianza pale pale ndani ya familia. Wengine wanakubali, wengine wanakataa. Vita vilikuwa sio vya kitoto. Waqad kana kila minhuma waqad kana kullu minhuma shadidul adawa li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hawa Abu Sufiani na familia yake na Abu Lahabi na familia yake wote walikuwa ni maadui wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma sami'at imra'atuhu, kama tulivyosoma hii sura ilishuka kwenye lile tukio. Mtume kawakusanya ndugu zake wa matumbo yote ya Kikureshi akawapa message. Likatokea la kutokea la Abu Jahali, la Abu Lahabi, ikashuka hii sura ikasomwa pale pale mbele za watu kwamba huyu jamaa keshaangamia. Aliposikia mkewe habari hii, inaonyesha hakuwepo pahala kwenye tukio, lakini habari zilipomfika, mumeo kafanya kituko kadha kadha kadha, na Muhammad kaletewa na Mungu wake maneno kadha kadha kadha. Aliposikia ma unzila fi zawjiha wa fiha, maneno yaliyoteremshwa kumuhusu mumewe na yeye akatajwa, sina hapa akatajwa wa mratu, akenda akaambiwa bwana na wewe umo. Muhammad kasema maneno yake, wewe na mumeo mmo kwenye adhabu. Sasa aliposikia atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na yeye kafunga safari alikokuweko akamfuata mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa jalisun fil masjid. Kamkuta mtume, ile operation imeisha, mtume kakaa kwenye Alkaaba pale msikitini, inda Alkaaba, kwenye Alkaaba, kwenye msikiti mtukufu. Wa maahu Abu Bakrin radhiyallahu anhu, mtume alikuwa kakaa na sahibu wake wa siku nyingi Abu Bakari Siddiqi, wamekaa tu kikawaida hapo, hakuna mawaidha wala chochote, kakaa mtume na Abu Bakar. Sasa huyo mama huko katoka yumoto, kasikia na yeye katajwa. Sasa kaja anamtafuta huyo mtume aliyemtaja kuwa yeye ataingia motoni, amshughulikie, amuonyeshe. Wa fi yadiha fahrun, mkononi mwake alikuwa kashika jiwe. Yani katoka huko kwake alikotoka mwanamke huyo Ummu Jamil, kachukua jiwe mkononi, anamtafuta Muhammad yuko wapi, amtwange kwa jiwe hilo. Yani fahrun qit'atun min alhijara, pande la jiwe kashika mkononi, anamtafuta mtume. Falamma danat min arrasuli sallallahu alayhi wasallam, Ummu Jamil aliposogea pale karibu na alipo mtume sallallahu alayhi wasallam, ndo pale pale maana yake bila shaka kauliza yuko wapi sasa hivi? Kaambiwa tumemwacha hapo kwenye Alkaaba, ukenda hapo bila shaka utamkuta. Kaja mpaka pale, alipofika karibu ya mtume sallallahu alayhi wasallam, akhadha Allahu basaraha anhu, Allah alimuondolea uwezo wa kuona, kumuona mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani akhadha Allahu basaraha ani rasuli sallallahu alayhi wasallam, Allah kamfanya asimuone yule mtume tu, vitu vingine vyote anaona kama kawaida, na kwa Allah hilo sio kubwa. Kamfanya yule mtume hamuoni kama hayupo vile. Falam tara illa Abubakri, kwa hiyo alipofika pale hakuona zaidi ya Abubakar, kamuona Abubakar yuko peke yake tu mwenyewe. Kaja mpaka pale na hasira zake, anamtafuta huyu Muhammad yuko wapi, hakumuona. Kamuona Abubakar tu. Faqalat Ummu Jamili akasema kumwambia Abubakar, ya Abubakar, we Abubakar, balaghani anna sahibaka yahjuni, nimesikia huyo rafiki yako kantukana, Maana matusi yako ya aina nyingi, hata hilo kwake yeye kaona matusi. Nimesikia urafiki yako kanitukana wakati sipo. Fa wallahi, ninakuapia wallahi. Hawamtambui Allah, lakini wanajua yupo. Wanajua kujua na kutambua ni vitu viwili tofauti. Hawamtambui lakini wanamjua yupo. Akasema fa wallahi, anamwambia Abubakari, ninakuapia kwa jina la Allah, lau wajadtuhu, ningemkuta leo Muhammad hapa, la darabtu bihadha alhajari fiha, la darabtu bihadha alhajari fihi au fahu, ningelimpiga kinywa chake kwa jiwe hili mpaka nikatoa meno yote. Salama yake sikumkuta. Sasa Abubakari kabaki kashangaa lakini hakuongeza neno. Anamshangaa huyu mwanamke kapata ugonjwa wa akili au. Thumma anshadat qawla, thumma anshadat fayaqulu au fataqulu. Halafu huyu mwanamke alipokusha kusema na Abubakar akatoa nashidi yake fupi hivi, vijibetibeti vya kishairi, akasema kama hivi: mudhammaman asainahu wa amru abaina wa dinuhu khalaina. Mudhammaman ni tusi, huyu mpumbavu asiyekuwa na akili huyu. Asainahu, sisi hatumkubali, tunamwasi. Wa amruhu abainahu, hili jambo lake analolitangaza sisi tunalikataa mpaka mwisho, tutapinga mpaka mwisho, dini hii hatuitaki. Wa dinuhu khalainahu, na dini yake sisi tunaichukia. Yani hii misheni yake hii sisi tunaikataa, dini yake anayoitangaza sisi tunaichukia, hatuipendi. Na yeye mwenyewe huyu ni mshenzi tu huyo. Kwa vijibu akaondoka, kaja kumkusudia Mtume lakini hakumuona. Kamuona Abubakari. Alipomuona Abubakari akampa ujumbe, meseji yake, alafu akasema maneno hayo na akaondoka. Thumma nsarafat, akaondoka yule mwanamke akaenda zake. Faqala Abubakarin, Abubakari akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ama taraha raatka, hivi ndo kweli hakukuona hapa? Yani ndo amekaa hivi na hivi. Ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ama taraha raatka, hivi unahisi ndo hakukuona hapa? Qala, Mtume akasema, ma raatni, yule hakuniona, hakuniona kweli hasa. Kad akhadha Allahu basaraha anni, Allah ameondoa uwezo wake wa kuniona mimi tu alikuwa hanioni, lakini macho yake yako mazima, anaona vitu vingine kama kawaida, lakini kwa kweli hakuniona yule, kweli hakuniona. Hiyo ndo habari ilivyokuwa. Wakanat Quraishun, na walikuwa Makureishi, yasubuna rasula, wanamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallama, wayakuluna, wanamwita mudhammaman, yani ni mtu mshenzi wa kulaumiwa mpaka mwisho. Badala Muhammad, badala ya kumwita jina lake Muhammad wanamwita mudhammama. Ilikuwa ni jina la kiutani au la kimatusi kwa mtu unayemdharau, walikuwa wamempa jina hilo. Kwa hiyo alivyokuja pale akalitumia mbele ya mwenyewe, lakini ndo kaona hayupo, kaona kama hayupo, akasema maneno yake. Wakana yaqulu salawatullahi alayhi, na Mtume alikuwa anasema naye mwenyewe, ala taajabuna kaifa sarafa Allahu anni adha Quraish, nyinyi watu hamustaajabu jinsi Allah alivyonikinga na shari za Makureishi. Yasubuna wayahjuna, walikuwa wananitukana, wananiumbua, wananiita jina mudhammaman wa ana Muhammad, wananiita mi mudhammam na jina langu Muhammad. Hamshangai, Allah kanihifadhi na shari zao. Yani wamemshambulia kwa maneno na vitendo, mawe wamempiga, matusi wamemtukana, kazi yake wameitia vikwazo, wamefanya kila aina ya mbinu. Wafuasi wake wamewatesa, wengine wamewaua.
Mradi wapinge kazi aliyokuja nayo hapa kwetu, haipokelewi, hatuikubali. Kwa hiyo dini ilianza hivyo, mazingira yenyewe yalikuwa magumu. Qala Al-Khazin, mwanachuoni mwingine Al-Khazin anasema, fa in qulta, ikiwa weye utasema, lima kannahu, lima kannahu, kwa nini wakampa kunia? Kwa nini kapewa kunia? Wa fi takniyati tashrifun wa takarruma, na mtu kumpa kunia ni kumtukuza, ni kumuheshimu. Kunia ni kama hivi kuitwa Abu Lahabi au kuitwa Abu Bakarin, Abu Jaafar, hiyo ndo inaitwa kunia. Anaitwa baba fulani, baba fulani, ni aina ya heshima kumheshimu mtu. Kwa hiyo kwa nini na huyo akapewa kunia, na wakati kunia inampa yeye hadhi na mtu wenyewe sio kupewa hadhi na heshima? Jina lake Abdul Uzza, mtumwa wa sanamu, mtumwa wa Uzza. Kwa nini akapewa kunia? Faljawabu min wujuhin, jawabu itakuja kwa sura tofauti tofauti, yani kutakuwa na jawabu nyingi ukiuliza. Ahaduhuma, moja katika hizo jawabu, annahu kana mushtahiran bilkunniya duna lismin. Huyu mtu mwenyewe kabla haujaja Uislamu alikuwa umashuhuri wake ni ile kunia aliyopewa kuliko jina lake la asili. Kwa hiyo na likaja aya ikamwita kwa lile jina lake la umaarufu, ndo anavyojulikanwa. Kuna watu wengine mijini ukamtafuta kwa jina lake asili humpati, lile jina la umaarufu ndo linajulikanwa na watu. Kwa hiyo na Qur'ani nayo inakwendana na mazingira, ndo akajibu hilo. Itakuwa ni jawabu ya kwanza ukijiuliza kwa nini ikaitwa kwa kunia asiitwe jina lake mwenyewe, ndo umaarufu wake na ndivyo alivyokuwa anaitwa kabla ya Uislamu. Falau dhakarahu bismihi, kama angetajwa kwa jina lake, lam yuraf, asingejulikanwa pale. Kwa hiyo katajwa kwa jina linalojulikanwa, Abu Lahabi. Hiyo ndo sababu moja. Athani, sababu ya pili kwa nini akaitwa kwa kunia badala ya jina lake, annahu kana ismuhu Abdul Uzza. Sababu ya pili, inawezekana jina lake baya, kulitaja kwenye Qur'ani linaleta ukakasi. Alikuwa anaitwa Abdul Uzza, mtumwa wa Uzza, na wenyewe Uzza wanamwita Mungu, na Allah hataki kushirikishwa. Faadala anhu, kwa hiyo Qur'ani ikalikataa hilo jina la sanamu, ila alkunia, ikaprefer au ikapenda itumie ile kunia Abu Lahabi, jina lake la umaarufu, lima fihi minashirki, kwa sababu hili jina lake la asili lenyewe linaakisi ushirikina na Allah hataki ushirikina. Hizo ndo sababu kwa nini kaitwa kwa kunia, na inaonyesha kama ni kumheshimu, asingepewa lile jina lake baya. Hilo jina lake baya na huku kwenye Qur'ani lingeharibu, halikutakiwa liitwe kwa mujibu wa maoni ya huyu Sheikh. Lianna al-Uzza, kwa sababu Uzza sanamun, hili ni sanamu. Falam tudaf al-ubudiyya ila sanam, kwa hiyo ule utumwa hauwezi ukategemezwa kwa sanamu. Mtu ukamwite Abdul Uzza, Abdul Lata au Abdullati, haipendezi. Athalithu, sababu ya tatu, annahu lamma kana min ahli nari, kwa sababu huyu mtu wenyewe ndo keshahukumiwa kuwa mtu wa motoni. Abu Lahabi anaenda motoni. Wa maaluhu ila nari, na mafikio yake ni motoni. Wanaru dhatu lahabin, Na moto wenyewe ni moto wa kuwaka, una lahabi. Lahabu ni flames, fire flames, kwa sababu moto wenyewe dhatu lahabin. Basi ikamechi hapo, bora aitwe Abu Lahabi. Wafaqat haluhu kunyatahu, hali yake atakayokuwa nayo kesho imewafikiana na hiyo kunya aliyopewa ni Abu Lahabi. Wakana jadiran bi an yudhkara biha, kwa hiyo hii ikawa imesuti kabisa apewe hilo jina, huyu ni Abu Lahabi. Sababu hizo tatu kwa uchambuzi wa wataalamu wameona, usije ukasema kaheshimiwa sana kwa kuitwa kwa kunia kuliko kuitwa jina lake baya la asili. Wametoa hizo sababu za kitaalamu tatu. Naona kwa leo tuweke hapo, lakini turudie tena mara moja. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi na kwa ujumla mwenyewe ameangamia, au iangamilie mbali mikono yake miwili ya Abu Lahabi na kwa hakika mwenyewe ameangamia. Tabbat yada abi lahabin, iangamilie mbali mikono ya Abi Lahabi, watabba, na mwenyewe kwa ujumla ameangamia. Kwa leo tuweke hapo, wallahu aalamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alipigwa jiwe na mwanamke, ikawa ndo sababu ya kifo chake. Naam, ananiuliza Abu Lahabi alikufa kwa kifo gani? Alifanya ushenzi wa mauaji, kaua. Halafu aliyemuua mama yake mzazi alikuwa yupo karibu, kwa uchungu wa mtoto wake akatafuta jiwe akaenda akamrembea Abu Lahabi, likampata la kichwa. Kwa ilivyompata la kichwa akapapatika hapo akafa. Halafu watu hawakumuona. Baada ya siku walipomuona keshaoza, hazikiki na mwili wake umeharibika. Kwa hiyo watu wakawa hata kumshika wakaona tabu, wakachimba shimo kwa kule mbali, wakatafuta majiti marefu, wakawa ule mzoga wanausukuma sukuma, kwa hiyo ingie mle shimoni, wakafukia. Tayari alikuwa ananuka, hachukuliki, akapeleka kwenye makaburi ya kawaida, kafa kama hivyo.
Mimi na swala moja lakini liko nje ya mada kidogo.
Naam,
Na swala moja ambalo kwamba liko nje ya mada hii. Hili swala ambalo kwamba liko kama tutapata faida inshallah.
hata sikusikii vizuri usio.
Nasema swala moja ambalo kwamba liko nje ya mada yetu.
Liko nje ya mada. Naam, aha.
Tulizungumza ndio, lakini inshallah tutapata faida kwa watoto inshallah.
Ah.
Swala langu liko hapa kwamba wanadamu sote tutakufa. Wanadamu sote haya mauti yatakufa kivipi?
Tutakufa.
Wanadamu sote tutakufa, tutakufa kwa kufa mauti ni maana tutakufa.
Ndio.
Lakini haya mauti vipi yatakufa?
Mauti yatakufa wakeshamalizika wanaokufa.
Yatakufa.
Wakeshamalizika wanaokufa. Kuna hadithi imesimuliwa hivi, nitaisema kwa Kiswahili chake. Baada ya kufufuliwa watu, maana huko tena ndo mauti hakuna tena. Mauti yanatuondoa hapa duniani tu. Baada ya kufufuliwa watu, wanyama na kila kitu, Allah akapitisha hisabu, pakafanyika visasi, kila mmoja akapelekwa mahala pake. Wa motoni wanaenda motoni na wa peponi wanaenda peponi. Nafahamiana? Ataletwa mnyama kwenye eneo la mpaka, watu wa motoni wanaona na wa peponi wanaona. Nafahamiana? Huyu mnyama atachinjwa pale, Halafu wataulizwa watu wema waumini, maana wa motoni tena ndo huwa hawana shauri. Mnajua mnyama huyu ni nani? Hatujui. Wataambiwa huyu mnyama ni mauti. Yani hapa kachinjwa leo, kifo hakuna tena, ndo kishakufa. Sasa kama uliulizia hiyo hadithi ipo inazungumza hiyo. Kwa hiyo walioko motoni watakuwa hai kwa uhai wao, hawafi milele, na walioko peponi watakuwa hai kwa uhai wao milele, hakuna kufa tena baada ya hapo. Kwa hiyo mauti yenyewe hayajulikani ni kitu gani, lakini ni hali ya kiumbe hai kuondolewa uhai wake ndo mauti. Ile ni kama symbol, alama tu ya kumaanisha kufikisha ujumbe. Mauti kuanzia sasa hakuna tena, hakuna atakayekufa. Kwa hiyo uko wa motoni pamoja na adhabu zote, la yamutu fiha wala yahya, ataishi hivyo hivyo, hakuna kufa, lakini hapati ile ladha ya uhai, hawi hai kwa maana ya uhai, yuko kwenye adhabu milele. Na wa peponi atakula raha zake. Allah atujalie na sisi tuwe miongoni mwao milele, hakuna kufa tena. Kufa ndo huku huku tu mara moja.
Inshallah. Asante, jazakallah khair. Allah kubariki.
Naam, amin.
Allah kubariki.
Shehe, mimi niko na moja
Haya,
ile la nani huyu mke wake nani huyu
nani huyo?
Abu Lahab huyu, kwenda wakati mmoja kuja mpaka msikitini kwenda kumtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Abubakari bado na yuko pale pale anaona yale matusi na bila kumjibu jambo lolote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hapa ni kwamba nataka kama ilikuwa ni swali langu liko hapa, ni amri aliyopata kama wasimjibu chochote au walikuwa hawana uwezo wa kumfanya chochote.
Uwezo wa kumfanya chochote wanao, lakini masahaba wote walikuwa wana heshima, wakiwa mbele ya mtume hawafanyi jambo mpaka yeye awaambie, wala wao hawamfundishi cha kufanya. Kwa hiyo yeye pale ndo kaangalia ile picha inavyoenda, kitatendeka nini na wajibu wake utakuwaje, ataelekezwa afanye nini. Kwa hiyo kama makaja na maneno yake tu ndo kamwacha akasema maneno yake, halafu kamuona kaondoka. Baada ya kuondoka ndio yeye akaongea na mtume, ndo tuseme hakukuona, lakini angelizidi wangechukua hatua, lakini ndo hayakuzidi. Allah mwenyewe kayapunguza makali akafikia kiwango hicho tu basi. Na pia ni somo hata kwetu sisi kwamba Allah ana uwezo wa kukuprotect mahala popote vyovyote vile. Haya,
Inshallah. Allah kubariki.
amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lamu wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.